Enda kanunua kwa ile chemist fulani. Hata hawana aibu, wanakuonyesha mpaka chemist ndo ile. Enda kanunua pale.
Na ni ya daktari fulani.
Ni dawa za hospitali za public.
If you were to be the president today, if you were to be the president today,
Not president, governor.
Bwana.
Kama
governor,
Yes.
ungekuwa governor wa Nairobi.
okay, what were you like?
Yes.
What do you suggest?
Mimi ningekuwa governor wa
Priorities.
Yes.
any county.
He, daktari.
First of all, I should prioritize health. My dear friend, health is not a joking matter.
Kwa hivyo daktari asiuze huko nje.
Secondly, education. Nakwambia hata saa hizi what I regret for about hii katiba yetu, kitu cha kwanza ni kudevolve health. Health ingebaki kwa national government, my dear friend, because this is where the governors are stealing money from.
Yeah. Very true. Very true.
Hao magavana mnaona hao 47 governors, they are thieves. And I want to say it loudly. Governors wa Kenya ni wezi. And that's it.
So ni the 47 thief.
They are thieves, 47 thieves. Let me tell you these people. And I want to tell you the fact, eh? Hao magavana saa ile wanasema ati pesa imechelewa ya county, wanapiga mdomo sana. Ni kama mbwa zinabweka kwa sherehe.
47 governors, 47 thieves.
Ushaisikia hivyo? Eh? Wakati pesa inachelewa kidogo from national government, wanapiga mdomo mingi sana. Wakililia serikali kubwa iachilie pesa. Ile pesa wakishapewa, hawasemi wanafanyia nini. Hata I can also kidogo tu nishukuru William Samoei Ruto kidogo. Kwa hii system umeraise ya e-procurement through treasury.
Sana kubali.
I think kama itakuwa well regulated bila ukora na bila ukora ya nani ya
Na isikuwe ni project yake
Kutoka State House.
Aden Duale, eh?
ya Charlene.
Ya Duale. Kama hii system ya e-procurement itakuwa well regulated for, hautaona wizi kwa mambo ya tendering process. Do you know why? These governors are looting more money in counties wakipea tenders marafiki zao. Unaelewa? Aya, and a good example I can give you from Makueni County. Do you know my own brother that I come from the same home? Brother yangu mkubwa ako na kampuni yake ya IT. Na alinyimwa tenda ya 300 million ya Makueni County. Ikapewa mtu from outside. Na unajua sheria za tendering, unafaa ipewa 70% the locals. Lakini 30% unafaa usource wapi? Outside. Hapa ni expertise, elewa? Lakini huyu jamaa brother yangu mwenye alinyimwa tenda ya 300 million ya Makueni County. Ikapewa mtu from another county. Then you tell me no, I also feel it.
So uchungu yako ni brother yako kunyimwa ama uchungu yako ni juu kuna corruption?
And I live alone about my brother.
Yeah.
I also have the same pain for any other business guy from whichever local of the county. Sindio? Tenda kama zimetokea za county, inafaa ipewe the locals first. Priority 70% inasema hivyo kwa sheria ya katiba ya tendering laws. Unaelewa?
30%?
30% you source from outside.
Nani
Kama ni
I got a question.
amekuwa akwa kwa
expertise.
I got a question, eh?
hiyo 30%?
Yeye alikuwa kwa 70% the locals.
I got a question, eh?
Na ika.